Barnabas Mtokambali, ambaye kwa umahiri mkubwa na kwa neema ya kipekee sana ameliongoza kanisa hili kwa moyo wake wa kujidhabihu kwa namna ya ajabu. Mungu ametupa kiongozi anayempenda Mungu na anayelipenda kanisa. Tuendelee kumwombea, Mungu aendelee kumpa neema. Sisi tumepata awamu nyingine tena ya miaka 4 ya kuliongoza kanisa katika makusudi ya wivu wa wakati wa Mungu.
Amen.
Ni jambo kubwa na linahitaji maombi sana. Unajua, unapokuwa unataka kufanya mambo makubwa, unatengeneza maadui
Ndio.
unaowajua na usiowajua, wa ndani na wa nje.
Kabisa.
Na kwa sababu hiyo ni vizuri kuwaombea viongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ofisi kuu tunaye makamu askofu mkuu mzee wetu Magnus Muhiche,
Amen.
ambaye pia amekuwa msaada mkubwa kwa sababu ya uzoefu wake wa miaka mingi katika utumishi na katika uongozi. Lakini tunaye mwenzangu ambaye tumeingia naye ofisi kuu sio kwa muda wa kupishana sana, ikawa nilimtangulia, mtunza hazina mkuu. Namshukuru Mungu kwa maombi yao na kwa ushirika wao wa pamoja.
Amen.
Nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya mzee wetu mchungaji kiongozi wa kanisa hili la hapa Nzuguni, kwa kuona ya kwamba ninaweza nikapata nafasi ya kuja kuabudu na kuwasalimia japo kwa neno
Hallelujah.
la siku moja. Alitamani sana nije kuwasalimia, na ratiba yetu kidogo huwa imebana sana. Kanisa hili sasa ni kubwa, kanisa lenye majimbo 72. Tulikuwa na majimbo 71, lakini sasa tuna majimbo 72. Ingawa jimbo la 72 sio jimbo rasmi bado, kwa sababu ni jimbo la makao makuu ambalo ndani yake kuna section ya makanisa ya makundi maalum, nafikiri unafahamu. Na sasa hivi tuna wilaya za kikanisa 860. Kwa hiyo huyu ni moja ya waangalizi 860. Tungekuwa kule serikalini huyu ni DC. Lakini huyu katika Bwana tunamuita mwangalizi, ambaye anaongoza makanisa pamoja na waangalizi wengine yasiyopungua 16,000 sasa nchini katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na washirika ambao bila shaka kwa takwimu za sasa hawatapungua milioni 2. Kanisa letu ni kanisa la tatu kwa ukubwa katika nchi hii, likitanguliwa na kanisa la Wakatoliki na Waluteri. Waanglikana walikuwa kanisa la tatu, lakini sasa wameshatusoma namba nyuma yetu, tunasonga mbele. Tunatazamia kuwa na watu wasiopungua milioni 9 katika kipindi cha miaka 10 tu ijayo. Tunatazamia ya kwamba tutafanya kazi usiku na mchana kwa pamoja na kwa umoja tutamuona Mungu. Salamu yetu ya miaka 13 ya moto wa uamsho imezingatiwa. Vijana wangu, sisi tulikutana tukiwa vijana kabisa. Mungu ametubariki watoto wa kike na wa kiume na wanaompenda Mungu. Humo kuna wahandisi, humo kuna madaktari, humo kuna wachumi, humo kuna wafanya biashara, humo kuna watumishi wa Mungu. Mungu amenipa watu wenye kariba za aina tofauti tofauti. Wako safarini kuelekea kwenye maelekeo ya future zao na hatima zao kiutumishi na kimaisha. Ninashukuru sana kwa maombi yenu. Hakuna mtu anayesimama kwa maombi yake mwenyewe. Hata Paulo aliyekuwa na vipawa vingi, kuna wakati alisema, ndugu zangu niombee. Naomba msisahau kutuombea sisi viongozi, neema ya Mungu isitupungukie. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nitumie nafasi hii pia kuwapongeza kwa kazi nzuri ya ujenzi. Hili ni jambo kubwa. Kumekuwa na uamsho mkubwa sana wa majengo katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Na Mungu ameendelea kufanya sana majengo mazuri, majengo ya kiuhandisi, majengo ya kisasa, majengo ya ubora, majengo yenye hadhi.
Majengo yanayoweza kutambulisha ukuu wa jina la yule tunayemwamini. Mimi nilimwambia mchungaji ya kwamba nikirudi nikute mmefunika. Nilikuwa ninaomba hapa kimoyomoyo, Mungu naomba nisaidie nisirudi kuabudu kwenye jengo hili, nikirudi nikasali kule. Na unajua huwa tunakula matunda ya vinywa vyetu. Ikawe hivyo katika jina la Yesu. Amen. Basi baada ya maneno hayo machache, niruhusu sasa tusome neno. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema tusome neno, nina matazamio yafuatayo. Tazamio langu la kwanza, nitakuona una Biblia. Biblia takatifu. Na niseme kama kiongozi, nyakati zinabadilika baba mwangalizi, kinazaliwa kizazi kipya. Mambo ya msingi yasipokaziwa, tutakuwa na aina ya watu wanaokwenda kanisani kama wanakwenda kijiweni.
Kabisa.
Na vijana wetu wala msione kama tunawalazimisha aina ya maisha ambayo tuliyaishi zamani. Lakini mambo ya msingi huwa yanazingatiwa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Mambo ya msingi haya yasipokaziwa, tutajikuta tuna aina fulani ya watu ambao ukiwaangalia hawafanani sana na vile wanavyokiri.
Ndio.
Watu wanaokwenda kanisani hawana daftari, hawana kalamu, hawaandiki popote na hawataki kukumbuka chochote. Watacheza, wataruka, wakishamaliza hapo ukiwauliza leo tulihubiri nini, na kuambia inanihusu nini. Cha msingi nimemwabudu Bwana, achana na mimi niendelee na maisha yangu. Mambo yenyewe yamebana haya, utaweka mambo mangapi kichwani? Lakini sisemi hivyo ili nikusimange, ninasema hivyo ili nikuhimiza. Mambo ambayo wazee wetu walitufundisha yakatusaidia, yakafanya mkatukuta tuko salama.
Amen.
Na tunatamani tunapowahimiza mambo haya ya msingi, sisi hatutakuwa na muda mrefu sana madhabahuni.
Ndio.
Tutaondoka, tutawaachia kanisa hili. Swala tunawaachia watu wa aina gani? Biblia inasema wafundishe watoto na watoto wafundishe watoto wa watoto wao.
Ndio.
Kwa hiyo nikisema maneno haya sisemi ili nikusimange, kwa sababu leo hukuja na Biblia na huna pa kuandika na huna kalamu, umekaa kaa tu kama unauza nyanya sokoni. Ninasema hivi kwa sababu ni mambo ya msingi. Na ukikuta baba anaongea unakuwa mwangalifu kusikiliza, kwa sababu baba anaongea. Hiyo ndio adabu. Lakini ukikuta baba anaongea, sema baba naye ameanza, wewe unataka kuwa mtoto mbaya.
Kabisa.
Lakini kama mtoto mzuri unasema baba, nimesikia, safari nyingine nitakuwa mwangalifu zaidi. Wangapi bado wananipenda mpaka hapa? Sasa chukua Biblia yako. Huyu ambaye hana Biblia mnong'oneze tu, ndugu yangu, wewe dini yako dini gani? Kwa upendo tu, ni jambo la kawaida. Ameghafilika leo, labda ametokea kazini. Usianze kumhukumu mtu. Maandiko yanasema msihukumiane, si ndivyo? Sababu labda ametoka kazini, labda alisahau, ilikuwa aiweke kwenye mkoba, lakini akaja akakuta hakupita, amepitiwa tu. Ingawa yeye hakupitiwa kuvaa nguo. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 7 mpaka wa 9. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 7 mpaka wa 9. Neno la Mungu linasema hivi. Linaanza na swali. Fungu hili ni fungu bora sana. Lina vitu bora sana kwa ajili yetu. Si wewe e Mungu wetu uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahim rafiki yako hata milele. Nao walikaa humo, wamekujengea patakatifu pa jina lako humo, wakisema, yakitujia mabaya, upanga, hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana Jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa. Mungu alibariki neno hili. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nitakuwa na maandiko mengine tena kadhaa ambayo nitajenga somo hili masikioni mwako, na nitazungumza kwa namna ya fundisho ili uweze kuwa na uwezo wa kuandika hatua kwa hatua na uwe na spidi ya kuandika. Amen. Somo ninalotaka nikufundishe ama nikushirikisha asubuhi ya leo linaitwa dalili zinazoonesha mtu kuwa mbali au karibu na Mungu. Dalili zinazoonesha mtu kuwa mbali au karibu na Mungu. Unajua dalili zipo ili kutusaidia kufanya maamuzi sahihi kwa wakati, au kutuonya juu ya hatari, au kututambulisha juu ya jambo jema. Mimi natoka kwenye familia ya kichungaji kwa maana ya uchungaji wa mifugo, sio kama ndugu yangu anayetoka kwenye familia ya kichungaji ambaye babake na mamake walikuwa watumishi wa Mungu. Mimi natoka kwenye familia ya kichungaji ya kuchunga ng'ombe kwa kuswaga, unaenda polini. Kwa hiyo ulikuwa tumeanza kuchunga tukiwa wadogo sana, wa umri ule ambao mvua ikikukuta porini inaweza ikahatarisha maisha yako. Kwa hiyo unajifunza ulitazama anga na kujua hii mvua ni ndogo, haitanisumbua. Hii mvua ni kubwa, ni hatari kwa umri wangu. Na ukishindwa kutambua kusoma anga na namna mawingu yanavyotembea, kurudi nyumbani wazazi wanakulaumu sana, sababu unaweza ukaugua ukapata shida kubwa sana kwa sababu ya mvua kubwa kupita kiasi ya umri wako kustahimili kwa udogo ule uliokuwa nao, na kwamba hukuchukua tahadhari mapema. Mungu atusaidie. Amen. Kwa hiyo dalili ni nzuri. Unapokuwa unaumwa huwa unaanza kusikia dalili kwanza. Zile dalili zinakufanya uwahi kwenda hospitali. Usipokwenda hospitali mapema, daktari anakulaumu. Anasema umechelewa sana, hali hii imekuwa ngumu. Ungelikuja mapema usingelazimika kulazwa, usingelazimika kuwekewa kuongezewa maji, usingelazimika kupata madhila haya makubwa. Ulidharau dalili, hukujali. Sasa kutokujali mambo ambayo ni hatari na maelekezo ya dalili si jambo la busara. Mungu ametupa akili na ufahamu, tuwe watu wenye busara katika maisha haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo ilikuwa ni mifano ya kawaida. Mimi nazungumza dalili zinazoonesha mtu aidha kuwa mbali na Mungu au mtu kuwa karibu na Mungu. Unajua pia ziko dalili za mtu mzuri na mtu mbaya. Tumeishi nyakati zile ambazo ilikuwa mtu akija nyumbani anakaribishwa, mgeni atapewa pa kulala, mgeni atapewa chakula hata kama humjui. Lakini maisha yamebadilika sana. Sio vizuri kumwamini kila mtu eti kwa sababu analia, eti kwa sababu ana shida, eti kwa sababu anahitaji msaada. Sababu watu wengi wameumizwa kwa sababu walishindwa kutambua dalili ya mtu mbaya. Alijifanya kama mtu mhitaji, kumbe alikuwa mtu mbaya. Wakaamka asubuhi wakakuta TV haipo na mlango uko wazi, na hela zile zilizokuwa mahali ulipokuwa umeficha zimeondoka. Watu wao wanaweka vile pesa kwenye vibubu, eh? Unakuta kibubu hakipo. Basi mnagombana, jamani, kibubu changu, kibubu changu. Mnaenda kujua chumba cha mgeni hayupo, mnaenda sebuleni, vitu vya maana havipo.
Kwa sababu mlipokuwa mnamkaribisha mlikuwa mna wajibu wa kumhojihoji ili angalau mtagundua dalili, huyu mtu ni mhitaji kweli au ni tapeli. Tunaishi nyakati ambazo watu wanaumizwa kwa sababu hawaangalii na kuzitambua dalili. Na Mungu ametuumbia maumbile ambayo yatakuwepo na alama tu za nyakati zitazotutambulisha kwamba hiki ni kitu kizuri, hiki ni kitu kibaya. Hata siku tunazoziendea kwamba ni siku za mwisho, hakuacha kuzitambulisha bila kutuonyesha dalili. Zipo. Wako watu wanatambua, wanathamini, wanachukua tahadhari. Wako watu wanaambia, mambo ni yale yale tu, mnatuambia eti kuna dalili. Dalili iko wapi? Dalili iko wapi? Wasemapo kuna amani, kuna amani, ndipo uharibifu wajapo kwa ghafla, na wala hawatapona, hawataokoka. Hebu tujipatie hekima katika somo hili la asubuhi ya leo. Na kama nimepata wasikilizaji kwa maneno hayo ya utangulizi, nione mikono juu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio raha ya kufundishwa na mwalimu. Dalili zinazoonyesha mtu kuwa mbali na Mungu au karibu na Mungu. Sasa kwa nini nimelichagua fungu hili, amini kichwa hiki cha somo? Fungu letu la maandiko linazungumza habari ya mtu anaitwa Ibrahim. Mtu anaitwa nani? Ibrahim. Unajiuliza uhusiano wa dalili na Ibrahimu na swala la mbali na karibu na Mungu wapi na wapi? Sasa twende taratibu. Twende taratibu, tutafika. Fungu la maandiko nililosoma katika Mambo ya Nyakati sura ya 20 mstari ule wa 7 mpaka wa 9 unazungumza habari ya Ibrahimu pamoja na mambo aliyoyafanya. Akajenga nyumba, wazao wake wakajenga nyumba, wakasema mahali hapa jina lako umeliweka, tukipata taabu, tukija katika nyumba hii, tukikutafuta uso utatuonekania na kadhalika na kadhalika. Lakini mzizi wa fungu hili kwa mujibu wa somo langu ni yale maneno yanayosema ukawapa wazao wako na ni watoto wa Ibrahimu rafiki yako milele. Wangapi wameliona hilo andiko? Umeshafunika. Ni rafiki wa Mungu milele. Ibrahimu ni rafiki wa Mungu milele. Wanapewa nchi nzuri watoto wa Ibrahimu kwa sababu Ibrahimu ni rafiki wa Mungu milele. Unapozungumza neno rafiki, maana yake mtu wa karibu. Ndio maana neno rafiki. Kama unapenda kuandika, andika. Neno rafiki maana yake mtu wako wa karibu. Mtu wako wa karibu. Kwa lugha nyingine, Ibrahimu alikuwa mtu wa karibu sana na Mungu. Mtu wa karibu sana na Mungu. Na ukiona Mungu anakufika mahali anasema wewe ni rafiki yangu, manake kuna safari mmesafiri pamoja, mmefikishana mahali ambapo kila mtu anaweza kumuona mwenzake ni mtu wake wa karibu. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Sasa marafiki wa kweli wana sifa saba zifuatazo. Marafiki wa kweli wana sifa saba zifuatazo. Ni kwa nini nimelipenda hili somo siku ya leo? Kwa sababu sisi ni watu tunaomtamani Mungu. Tunatamani kurudi tena karibu na Mungu. Tunatamani tena kumshiba Mungu. Tumetembelea mbali, mambo mengi yametokea hapa na vitu vingi vinatokea, na tunadhani tunaye Mungu kwa ukaribu. Tunaye Mungu kwa ukaribu. Kumbe kuna vitu vingi vimetokea, na yule mchungaji wa muda mrefu alikuwa amekaa pale, yuko wapi? Yule baba ametoka, eh? Ameenda msibani. Ukiwauliza wale wazee waliotembea na Mungu miaka ile, watakuambia tunaona tofauti watoto wetu, sio miaka ya wazee wetu, Hatusemi shetani yuko kanisani, lakini viwango tulivyoviona sio hivi. Sasa kwa sababu hamkuwepo, nyinyi mnafikiri mnaye Mungu mwingi sana. Kuna kitu kimepungua.
Amina.
Kuna kitu kimepungua.
Amen.
Na lazima tukirudishe.
Amen.
Hicho kilichopungua. Na tukatangaza miaka 13 ya moto. Na ndio maana nimekuja na hili somo, dalili za mtu kuwa karibu na Mungu au mtu kuwa mbali na Mungu. Sasa sifa za ukaribu au urafiki na Mungu, au nitumie sifa za marafiki wa kweli, nikiweka hivyo itakaa vizuri zaidi.
Amina.
Ziko 7 ambazo mimi nimezichambua. Sifa ya kwanza, hupenda vitu niseme hivi, wanafanana katika kupenda vitu fulani na wanafanana katika kuchukia vitu fulani. Wanafanana katika kupenda na wanafanana katika kuchukia. Marafiki wa kweli utawakuta hivi. Wanafanana katika kupenda, wanafanana katika kuchukia. Hao ni marafiki wa kweli. Na ili wawe marafiki wa kweli, lazima vitu vile vinavyomkera mmoja vitakuwa vinamkera mwingine. Vitu vinavyomfurahisha mmoja vitakuwa vinamfurahisha na mwingine. Lakini ukikuta hawa watu ni marafiki, huyu anapenda kitu kinachomkera mwenzake, hapa hapawezi kuwa na urafiki.
Ndio.
Hapa patakuwa na unafiki.
Mm.
Kutakuwa na nini?
Na unafiki.
Unafiki. Na moja ya changamoto kubwa ya kipindi cha maporomoko ya kiroho ni nini? Ni unafiki. Watu wanaosema tuko pamoja. Wow, my friend. Yaani mimi nikikuona moyo wangu nasikia kama barafu. Uongo.
Amen.
Ukigeuka anakung'onga. Lakini marafiki hawako hivi.
Kabisa.
Alivyo Jumatatu ndivyo alivyo Ijumaa, ndivyo alivyo Jumamosi, ndivyo alivyo kanisani, ndivyo alivyo nyumbani. Hao ni marafiki wa kweli.
Amen.
Uhusiano wetu na Mungu unataka urafiki wa kweli. Iwe Jumatatu ama mwisho wa wiki.
Amen. Amina.
Hiyo ni sifa ya kwanza. Kama Mungu hapendi dhambi, tunamtazamia rafiki yake naye achukie nini?
Dhambi.
Dhambi. Kama Mungu anajisikia kichefuchefu anapoona jambo fulani, tunatazamia mtu kama anamcha Mungu, hicho anacho Mungu anachokiona anasikia kichefuchefu, na yeye atasikia kichefu chefu.
Chefu.
Kama Mungu anachukia watu kukosa adabu, mtu anayempenda Mungu akiona kumekosekana adabu, na yeye anajisikia vibaya.
Amen.
Amen.
Ndio ukweli.
Ndio.
Kama Mungu anachukia kuona watu wanatembea uchi, tunatazamia mtu anayemcha Mungu akiona watu wanatembea hawajiheshimu, naye anasikia vibaya. Hii inaitwa pasi pasi, tuambiane ukweli. Haleluya. Haleluya. Kinyume cha urafiki ni unafiki.
Kabisa.
Kwa sababu ukisema uadui linakuwa jambo la wazi sana. Uadui unafichwa kwenye suti au gauni, linaitwa unafiki.
Amen.
Ndio maana moja ya shida ya Wayahudi wakati Yesu anakuja, alikuta roho ya unafiki ndio imewavaa watu wa Mungu. Makaribio yalikuwa makali.
Wanafiki usiongee nao kwa lugha nzuri. Enyi Mafarisayo na waandishi wanafiki, si ndio walivyowaambia? Mnaopaka chokaa makaburi lakini ndani yamejaa mifupa. Mnaoosha vikombe kwa nje lakini ndani kumejaa uchafu. Saidie kumwambia jirani yako uwe na amani tu, anafundisha tu. Uwe na amani tu, anafundisha. Sasa unaanza kubadili uso, uwe na amani tu. Tufurahi, tuko nyumbani kwetu, hatulipi kodi, tuko nyumbani kwetu.
Amen.
Kwa kweli wanaambiana ukweli.
Ndio.
Wanaambiana ukweli.
Ukweli.
Sifa ya pili ya marafiki. Mtu kama ni rafiki yako anakuambia ukweli. Moja ya kitu nachompendea huyu mama huyu rafiki yangu huyu, nikichemka ananikalisha chini, ananiambia ukweli mchungu. Kama baba hapo umechemka. Ana ujasiri huo kwa sababu gani? Rafiki yangu.
Ndio. Amen.
Kama sio rafiki yake anasema shauri yake atajua mwenyewe. Hawezi kuniacha nijue mwenyewe wakati naharibikia. Ataniambia
Kweli.
Marafiki wanaambiana ukweli.
Amen.
Na marafiki wa kweli siku hizi wachache.
Ndio.
Watu hawapendi kuambiwa ukweli. Ukiwa hupendi kuambiwa ukweli, wewe sio rafiki. Rafiki yangu anayempenda nitamwambia ukweli. Mwenendo huu haufai. Hatuwezi kuendelea kuwa marafiki kama unaendelea hivi. Nimevunja urafiki na watu niliowapenda sana kwa sababu hawakutaka kuambiwa ukweli. Ukiwaambia ukweli ananuna, anavunja urafiki, basi pote ya habari. Maana rafiki anapaswa aambiwe ukweli. Ambie ukweli. Rafiki unamwambia ukweli. Haleluya. Haleluya. Sababu kama mimi nampenda Mungu, nataka niwahi ibada. Nataka na rafiki yangu ampende Mungu, naye anawahi ibada. Akiwa anapenda kuchelewa, namwambia urafiki huu utaingia mashaka. Maana wawili hawaendi pamoja isipokuwa wamepatana katika njia zao. Kwa hiyo ndugu yangu, uwe unawahi ibada. Mara ya kwanza haelewi, mara ya pili haelewi, mara ya tatu wewe urafiki unafanya nini? Unakufa. Ni sawa si sawa? Wewe binti unamcha Mungu na binti mwenzio anamcha Mungu, hajaolewa, binti mwali anaacha kifua chake wazi. Unamwambia binti mwenzangu, hatujaolewa, hayo manyonyo kuna wakati yatakaa wazi. Tena kwenye daladala linafumuliwa pumu mdomo, anyonye. Kama ni kubwa la kutosha unarusha mpaka mgongoni. Kunywa mwanangu, una shida gani? Hakuna anayejali. Lina wakati wake wa kuwa hadharani. Binti mbichi, kifua kiko wazi. Wewe binti, funika kifua chako. Tunaambiana ukweli. Tunaambiana ukweli. Tunaambiana ukweli. Kama ni marafiki, tunaambiana ukweli.
Amen.
Nisaidie kumgusa kwenye bega, uwe na amani. Tuambiane nini? Ukweli. Kama hutaki ukweli, basi urafiki haupo tena. Wapi? Ya tatu. Pointi ya tatu, huwa na uhuru na ushirika wenye afya. Marafiki wa nini hao? Wa kweli. Huwa na uhuru na ushirika wenye afya. Ushirika wenye afya. Kama mahusiano yetu hayatupi uhuru, mahusiano yetu hayana ushirika wenye afya, kwa lugha nyingine weka kwenye mabano, hawatendeani mabaya au kuumizana kwa makusudi. Hawatendeani mabaya wala kuumizana kwa makusudi.
Hiyo ni sifa ya marafiki wa kweli. Ndio maana Mungu anatuita sisi rafiki zake kwa sababu hatuumizi kwa makusudi. Ukiona kuna jambo la kukuumiza, ana sababu, na sababu hiyo ni nzuri. Sababu hiyo ni nzuri. Hajawahi kutuachilia jambo la kutuumiza kwa makusudi. Hajawahi. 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 Amen. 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 Ndio maana marafiki wa kweli wana uhuru. Mimi nampenda baba mmoja. Akafiwa na mtoto, mtoto wa kike. Na hakuwepo nyumbani. Akapewa taarifa, binti yako, sijui alikuwa binti wa pekee nadhani, kwamba jambo ambalo ilikuwa ngumu watu kumwelewa. Akasema, ninaomba nimchukue mtoto niende naye faragha, nina jambo la kuongea na Mungu juu ya mtoto na kilichotokea, alafu nitarudi. Baba mchungaji huyo akamchukua mtoto, alikuwa bado mdogo, akamfunga mgongoni. Hakuingia ndani, wakamwona anaondoka. Nadhani watu walijaribu kumfuata, akasema hivi, msinifuate, mnarudi si muda mrefu. Amebeba maiti ya mwanae mgongoni, anaenda porini. Hawakujua, watu wamebaki, sijui itakuwaje. Mzee huyu sasa ni mtu mzima, anajifahamu, lakini anafanya mambo ambayo watu wengine ni ngumu kuelewa. Sasa anasimulia kilichotokea. Alipofika porini akamfungua mbeleko. Mnaelewa mbeleko eh? Akaitoa mgongoni, akamweka chini, akamtazama sura mwanae, akainua uso wake, akamtazama Mungu. Akamwambia Mungu, mimi sina shida na wewe kumtwaa mwanangu. Huyu ni kiumbe wako, huyu ni mwanao. Wakati wote uliokusudia kuutwaa uhai wake, una mamlaka na uhai wa kila nafsi. Sina shida na hiyo. Wala siko hapa kugombana na wewe kwa nini mwanangu kafa. Bwana, mimi niko hapa kukuuliza unawezaje kufanya jambo kubwa namna hii hata rafiki yako usimnong'oneze. Unawezaje kufanya jambo kubwa kiwango hiki halafu hata rafiki yako usimnong'oneze? Akasikia mtoto anapiga chafya cha, akaweka mgongoni, akarudi nyumbani. Mchungaji wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Unajua kuna tofauti ya kumwendea Mungu kama amiri jeshi, kumwendea Mungu kama baba, kumwendea Mungu kama kiongozi wako, kumwendea Mungu kama mzee wa siku, na kumwendea Mungu kama rafiki yako. Wengi wanajua kumwendea Mungu baba, baba, mwanao baba. Jifunze kumwendea Mungu kama rafiki. Hapo vipi? Geuka mtazame rafiki yako, uone kama uso umekunjuka najisikia vizuri. Kuna mambo ya kumwendea Mungu kama baba. Kuna mambo ya kumwendea Mungu kama amiri jeshi mkuu, Bwana wa vita. Kuna mambo ya kumwendea Mungu kama kiongozi. Kuna mambo ya kumwendea Mungu kama mzee wa siku. Kuna mambo ya kumwendea Mungu kama rafiki. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ilikuwa pointi ya ngapi hiyo? Pointi ya tatu. Muda haujaisha. Niko hapa na baba anatuongoza hapa. Wangapi wanasema somo ni zuri? Twende pointi ya 4. Huwa waaminifu kwa kila mmoja. Marafiki ni waaminifu. Na ndio maana moja ya sifa ya uwakili ambao tumepewa katika Kristo Yesu, wa Korinto wa pili, lile andiko la nini? La vijana. Ni nini? Uaminifu.
Unaonaje unakuwa na rafiki ambaye sio mwaminifu? Anakuwa sio mwaminifu. Urafiki huo utakuwa ni urafiki wa mashaka. Utakuwa sio urafiki mzuri. Mungu ni rafiki yetu. Leo nakufundisha urafiki wa mtu anayempenda Mungu na Mungu wake. Ndio somo lenyewe. Hebu pima kiwango chako cha uaminifu kwa Mungu katika mambo yote. Marafiki wa kweli watadumisha uaminifu. Na una nini? Kwa nini muhimu kudumisha uaminifu? Kwa sababu urafiki unavunjika. Urafiki una vitu vinavyotakiwa kuvilisha. Chakula cha urafiki ni uaminifu. Ukishaondoa uaminifu, ni kama mti uliounyima maji na mbolea. Hautastahimili mabadiliko ya nyakati, utakufa, hautaweza kuona matunda ya ule mti ule. Urafiki ni tunda, ni mti wenye matunda. Kinachotunza huo mti wenye matunda ni uaminifu. Unamwona anaambiwa hivi, nimewapa watoto wako nchi hii yote kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Anamwambia Daudi, hutakosa mtu wa kukaa kwenye kiti cha enzi cha ufalme kwa sababu wewe na mimi tumeshibana. Mtu aupendezaye moyo. Watoto wanakula matunda ya maurafiki wa mtu na Mungu wake. Matunda. Ukijenga urafiki wako mzuri, ni kama unawaandalia watoto wako urithi. Watazungukwa na maadui, lakini watakuta wanapenya. Wanafikiri ni uwezo wao na imani yao, kumbe ni uhusiano wa mama yao aliyekuwa anampenda Mungu, kumbe ni uhusiano wa baba yao alikuwa anampenda Mungu. Watatupiwa majini hayatawaweza, watafukuzwa kazi hawatafilisika, watadhulumiwa hawatazama, kwa sababu alikuwepo baba aliyemcha Mungu.
Hallelujah.
Jiwekee hazina, urithi wa utoto wako. Watumishi wa Mungu, niwaambieni, kila mtu atazeeka. Na si wote huwa tuko smart sana wakati wa ujana. Kuna wakati huwa hatui na akili sana ya kuplan na kupanga maisha. Unajikuta haukubalance vitu fulani haviendi, unajikuta umezeeka, yale maandalizi ya msingi uliyopaswa kuyafanya wakati ukiwa na nguvu za ujana hukuyafanya vizuri. Unabakia na karata moja tu ya kukuokoa wakati huna nguvu za kwenda kama ulipokuwa kijana, huna nguvu za kukimbia kama ulipokuwa kijana, huna network kama zilizokuwa wakati wa kijana. Watu uliokuwa nao wengi wametangulia, kimekuja kizazi kingine. Yuko mmoja asiyeondoka kwenye kiti, jina lake anaitwa Yesu. Nikiwa nimepea umri, anaambia rafiki yangu, tulitembea pamoja, najua leo huna chakula, najua leo huna chakula, lakini sasa subiri nikufanyie mambo. Alafu hutaki urafiki na Yesu kwa sababu hao makaka wanaovaa nguo inafika hapa, wakaka na kasuruali kako hapa vinatembea, utafikiri kina center bolt kimeondoka. Nimwache Yesu? Nimtendee Yesu ubaya kwa sababu ya fashion zinazopita? Eti kwa sababu naogopa makofi ya mume? Bwana, nani kama Yesu? Yuko mmoja ambaye hatazeeka, hatachoka, hatasinzia, atakuwa rafiki yako hata wakati ambapo huna uwezo wa kutembea. Macho yamefumba kwa sababu ya umri, huoni, lakini yeye hafumbi, anaona. Atakujulisha mgeni aliyefika mlangoni wakati macho yako ya nyama hayawezi kuona aliyefika ni fulani. Alafu anakuita mchawi huyu, anawaona watu hata macho hayaoni. Kumbe Mgalilaya bwana.
Ilikuwa pointi ya ngapi? Tena pointi ya tano. Ya tano, adui wa mmoja huwa adui wa wote, na rafiki wa mmoja huwa rafiki wa wote. Adui wa mmoja huwa adui wa wote, rafiki wa mmoja huwa rafiki wa wote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu hapendi mapepo, na sisi hatupendi mapepo. Mungu hapendi majini, na sisi hatupendi majini. Mungu hapendi uchawi, na sisi hatupendi uchawi. Mungu hapendi ujinga, na sisi hatupendi ujinga. Mungu hapendi uzembe, na sisi hatupendi uzembe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hivi pepo akikuomba samahani, nihurumie, wewe unaweza kuwa na roho ya kumhurumia shetani? Kwa nini? Sababu ni adui wa nani? Wa Mungu. Ukishakuwa rafiki wa Mungu, yani ni kama umebadili DNA hivi. Yani automatically vitu ambavyo Mungu havipendi na ni uadui kwako wewe vinakuwa adui yako. Na ndio maana wewe unatafutwa kama ulikuwa hujui, pole. Mashetani yanatafuta maisha yako usiku na mchana. Huko wote. Shetani akifanikiwa kupiga kisukari ndani, anapiga na anaweka ulinzi kisitoke. Shetani akifanikiwa kupiga kifua kikuu ndani, anapiga na anaweka ulinzi kisitoke. Shetani akifanikiwa kukupangia aina ya vyakula utakavyokuwa unakula, utaona nyama, utaambiwa nkila nyama zina allergy. Wenzako tunakula tunanini. Maana sasa hivi kuna vitu mimi sivielewi. Allergy ya maziwa. Nchi yenyewe ni ya maziwa na asali. Unakuwaje na allergy ya maziwa? Kuna roho za uonevu zimekuja, alafu tunaziita magonjwa wakati ni mapepo. Wewe kwenye ulimwengu huu wa kunukia, wewe hutaki perfume. Mimi nikisikia harufu ya perfume nasikia kichefuchefu. Alafu umwite Roho wa Mungu anasikia harufu ya kichefuchefu perfume. Wewe jamaa, huyo ni Mungu. Ndio maana madhabahu inatakiwa pawe mahali pa majibu ya mateso na maonevu. Vyote vikipokelewa kwa shukrani, Biblia inasema vimetakaswa vyote. Sio tunaleteana masharti hapo. Oh, mimi nikinywa samaki mwenye magamba natoka magamba. Sasa wewe umeokoka. Hiyo kanuni iko kwenye fungu gani cha Biblia? Wapi? Oh, daktari kasema, daktari kasema, daktari kasema, daktari wa madaktari ni huyu. Hao wengine ni wasaidizi, kwa hiyo lazima wamsikilize daktari mkuu. Naomba kusikia amina yenye kilo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nyumbani mwa Mungu kila roho ya uonevu ipigwe, itoke, iondoke, iwaache watu wa Mungu wamwabudu Mungu wao katika uhuru. Moja ya shida tulionayo kipindi hiki cha maporomoko ya kiroho ni roho za maonevu zilizoko katika nyumba ya Mungu. Na kwa nini roho za maonevu? Kwa sababu watu wa vita ni wachache. Watu wengi tunapenda kusali na kuabudu, lakini watu wa vita, wapambanaji, watu wanaomtia adabu ibilisi ni wachache. Wengi tuko tunakula na kunywa, wapambanaji. Ukiwa na vita yako hakuna anayepigana upande wako. Wale watu watatu kavu, kuna vitu nashughulikia kanisani sivielewelewi, wamekuwa wachache mpaka nimpate yeye ndio atafunga.
Lakini kwamba yuko kanisani kavu, amna. Kama wapo humu mna neema zaidi kanisa zote. Watu wa vita. Mungu anasema sikukupitisha njia fupi kwa sababu nilikuwa nataka nikupitishe njia ndefu ili nifundishe mikono yako kupigana vita.
Amen.
My. Kwa wakati mwingine mtu wa Mungu ukiona vitu haviendi, vitu vimekwama, vitu vinasumbua, unapita njia ndefu, isikusumbue. Mungu ni Bwana wa vita. Kuna njia unaipita inataka upigane vita. Kuna watu wanapataka vitu mseleleko mseleleko, dezo dezo, lakini watu ambao ni marafiki wa Mungu, kuna vitu vitainuka kuwapinga kwa sababu wao ni marafiki wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo wanaipita njia ndefu kwa sababu ya urafiki. Urafiki unawagharimu njia.
Amen.
Urafiki unawagharimu njia. Wako wengine ndugu yangu, yani kila kitu chake yani simple tu. Alipogeuka tu kapendwa, kaolewa, kapata mtoto wa kwanza, wa pili, wamejenga, ana shamba, ana ghorofa. Lakini wengine baba, hivi tukipate tunamaruza saluni na hakuna anayeona. Mwanangu, pigana vita. Hakuna kitu kizuri ukikipata kwa vita. Na vitu vinavyopatikana kwa msago vinakuwa na thamani. Kama uamini, kamuulize mama aliyemzaa Samueli. Mwenzake mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, mtoto wa nne, mtoto wa tano, mtoto wa sita, mpaka 10 bila. Mama anasaga lami. Mama akasema ngoja na kusafiria. Akahamia nyumbani mwa nini? Baba likatoka toto linaitwa Samueli. Kamtia mafuta mfalme wa kwanza, mtia mafuta mfalme wa pili. Mtu mwenye vipawa, mwenye nguvu. Wow! Kama unapita kwenye pito gumu, mwanangu, usiwe na shida. Wewe ni rafiki wa nani? Pigana na Bwana atasimama pamoja na wewe. Maana vita sio ya kwako, vita ni ya nani? Maana Mungu huwapigania marafiki zake. Sijui kama nimeeleweka hapo. Naomba kuona mikono juu kama umenielewa. Hiyo ni namba ngapi? Namba 5. Twende namba 6. Hawafichani taarifa muhimu. Marafiki wa kweli hawafichani taarifa muhimu. Na unapoona watu wanafichana vitu muhimu ama taarifa muhimu, huo urafiki wao una mashaka. Mwanaume mwenzangu uliye na mke, unajua ukiwa unaficha inaleta tafsiri ya kwamba mkeo sio mtu wako wa karibu. Na kama mkeo sio mtu wako wa karibu, sasa mtu wako wa karibu nani kama sio shetani? Sasa usinikasirikie kwanza, na bado nafafanua. Usimtangulie mwalimu. Unajua kuna watu wanaanza jibu alafu wanapata kazi. Usimtangulie mwalimu, taratibu, tunaenda taratibu. Jamaa tuko sawa sawa eh? Nina mshirika. Baba yake alijenga nyumba nzuri za kisasa miaka ile. Hakuna mtoto anayejua, hakuna mke anayefahamu. Amini, hakuna mtu wa karibu anayefahamu, hata mkewe hakujua. Jamani, jamani, ndugu yetu, ndugu yetu. Sasa katika kulia, moja kati ya watu wake ambao alikuwa anafanya nao shughuli, ningemuita rafiki feki, maana rafiki wa kweli asingeweza kufanya kitu. Akalopoka kwenye msiba. Wakati wanauliza kuna mtu anamdai au alikuwa anadaiwa, akasema huyu ndugu alijenga nyumba, labda tuseme alijenga nyumba nzuri, alafu akaendelea kushikwa na uchungu, akashindwa kuendelea kuzungumza, akaendelea kulia. Binti mkubwa akalisikia lile neno na baadhi ya watu wengine walilisikia. Sasa shughuli zimeisha, tunafuatilia mali za marehemu, ndio wakamfuata. Wewe bwana Kubwa siku ile wakati tuko kwenye msiba pale, ukasema huyu baba alijenga nyumba sisi hatujui. Nani alisema? Mimi nilisema kwamba mzee alijenga nyumba. Maana alikuwa anadhani familia inajua, kumbe familia haijui. Alipogundua hawajui, anajikanda vidole, nimeropokaje? Maana huyu bwana alikuwa anamchukua huyo rafiki yake, wanakwenda naye kwenye ile nyumba mpaka imeisha. Mkewe hajui, watoto hawajui, ukoo haujui, kwa pande zote mbili. Akaifanya ya kwake. Kwa hiyo familia inapoteza urithi kwa sababu ya mtu huyu hakuwa rafiki kwenye familia yake. Na hiki kipindi cha siku za mwisho ni kipindi cha upendo wa wengi. Wanaume wengi wanaficha mali zao, ila sio wewe. Sasa mbona unatazama hivyo bwana? Vipi? Unatazama hivyo bwana, mimi nimekwambia wewe, nimekutaja jina. Huwezi kuniambia nyumba imefika mpaka kwenye linta eti bado nilikuwa najipanga nimwambie mke wangu. Unajua mke wangu ukimwambia bwana mapema mapema ile nyumba haitaendelea. Nataka kukuita jina fulani hivi, lakini naona utaninyima maji. Ngoja nilichezee. Raha bwana, hii inaitwa taratibu. Inaitwa wape wape kidonge. Hakuna kutema hapa, hamna kutema. Hii hakuna. Hamna kutema. Maana ile nyingine akitema sawa. Hii hakuna kutema. Hii hakuna kutema. Kutema. Ukitema utakuwa upone. Wewe unafikiri ni miaka ile ambayo watu walikuwa unajua hiki kizazi hiki sasa hivi eti katoto kananyweshwa uji kanawekewa picha ya Tom and Jerry, kanajisahau kana miaka tuliyokuwa sisi uwekewe Tom and Jerry. Kwanza ukioshwa na mama. Maana sisi tumeoshwa kwenye yale makalai au mtoni. Mama anakushika na ananyanyua mguu kamoja na kaning'iniza. Hiki kizazi hakijajua mtiti wake. Mtiti bado kama mkoso mchezo. Ikifika wakati wa kunyeshwa uji, mama anapiga dole moja hapa, anapiga dole moja hapa, vidole vinakutana ndani, uji unamiminwa kama kwenye chupa. Katoto kakitoka hapo kameloa bure. Kameshiba kitumbo ndi. Mama anafunga na baba yake shamba. Tunakulegeza ndugu yangu. Hamna kutema. Sasa niambie kiupendo, mwambie hamna kutema. Hapo vipi? Usifanye hivyo sasa hivi. Ukifanya hivi vitoto hivi vya maziwa ya kopo hivi unakazika. Lakini miaka ile si tulikuwaje vile? Sasa hivi kanalia, we mwanangu, mwanangu. Vitoto vile mkofi mmoja. Kwa mwambie jirani yako tulia umalize dozi. Tulia. Umalize dozi. Bakiza dozi. Haleluya. Baba bado tuna muda. Kama muda umeisha tumalize. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tikisa mkono sema yeah. Sema fire. Hawafichani taarifa. Hiyo ni sifa ya marafiki wa nini? Kweli. Amen. Kwa hiyo mimi nisizungumze tu habari za nani? Za wanaume. Lakini kipindi cha kuporomoka kwa mahusiano hiki, akina mama mna siri za kutisha.
Tunashangaa tu watu wanakuja kubeba makochi sebuleni. Hiki kikoba ulijiunga lini? Mimi nachelea kusema kikoba ni pepo kwa sababu kiukweli sio pepo. Ni namna tu watu wanavyo. Unaweka dhamana vitu vya familia. Familia haifanyi.
Kimya kimya. Kimya.
Sasa sio vizuri kuwasema sana wamama. Mama unaishia hapo.
Tuseme baba tupone. Tuko tayari baba.
Lakini kanisa tupone. Amen. Marafiki wa kweli hawafichani taarifa muhimu.
Kabisa.
Kama unajua una taarifa muhimu, unamwambia rafiki yako. Ndio maana Mungu anaenda kufanya nini? Anaenda kuichoma Sodoma. Anasema tunawezaje kumficha Ibrahimu? Kwa nini? Rafiki. Unamfichaje jambo kubwa kama hili? Sasa unaona uzuri wa kumwambia Ibrahimu? Aliomba akapona Lutu. Sasa angemficha. Sio msiri wa mambo muhimu bwana. Sio tabia nzuri.
Amina.
Namba 7. Ushirikishana nguvu na mema yote. Ushirikishana nini? Nguvu na mema yote. Ndio maana Mungu akasema subirini, mtapokea nguvu. Akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, kwani nguvu hiyo yako si nguvu ya Mungu? Sangekuacha uende mwenyewe. Lakini kwa nini anakushirikisha nguvu zake? Kwa nini anakushirikisha jina lake? Kwa nini anakupa neno lake? Kwa nini anakupa damu yake? Kwa nini anatuma malaika wakizunguka kufanya vituo kwenye nyumba ya kwenye nyumba yako? Kwa sababu wewe ni rafiki yake.
Amen.
Anasema katika Yohana wa Injili ya Yohana 15:15, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Moja kati ya dhana ambayo watu wengi hawajaifahamu ni dhana ya urafiki kati ya mtu na Muumba wake. Jifunze namna ya kumwendea Mungu kama rafiki. Sasa nimalizia kwa kusema, sasa hizi nitazitaja tu. Hizi ni dalili. Jamani, amini. Hizi zifuatazo ni dalili. Hizi zifuatazo ni dalili ya aidha kuwa mbali au kuwa, jipime mwenyewe. Ya kwanza, kuchukia uovu na dhambi za namna zote. Dalili ya kwanza. Ukiona una shida kwenye eneo hilo, ni dalili ya kwamba uko mbali ama umemwacha Mungu. Sasa hii unajaza mwenyewe. Sawa? Hii ni dalili. Inaweza ikawa positive au negative, chanya au hasi. Unapoona uovu, unajisikiaje? Inaamua wewe mtu wa karibu na Mungu au mbali na Mungu. Na hapa nina mifano miwili. Nina Yusufu, nina Lutu. Yusufu mwenyewe hayuko tayari kutenda dhambi kwa sababu anampenda nani? Mungu. Lakini Lutu anasikia vibaya anapoona nini? Dhambi. Maandiko yanasema nafsi yake iliteseka sana. Nafsi yake nini? Yenye haki iliteseka sana kwa yale aliyokuwa anayaona. Mtu anayempenda Yesu anapoona dhulma, anapoona uovu, anapoona dhambi, anasikia vibaya. Ukiona hujali yanayoendelea duniani, wanaokufa dhambini, tunasema tulete watu kwa Yesu, hauoni shida. Kuna dalili ya kwamba uko kilomita nyingi mbali na nani? Rudi. Jambo la pili, hali ya kuwa mtu wa shukrani. Hali ya kuwa mtu wa shukrani.
Wathesalonike wa kwanza 10 sura 5:18 inasema shukurani, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndio mapenzi ya Mungu.
Amen.
Unajua shukurani inafanya kazi tatu. Ya kwanza kutambua, ya pili kuthamini, ya tatu kurudisha utukufu. Ukiona kila unapoenda mbele za Mungu unaona sababu ya kumwona Mungu kafanya kitu kwenye maisha yako, we bado uko salama.
Amen.
Bado uko salama. Yaani ukiangalia macho yako, ukiangalia miguu yako, ukiangalia wazazi wako, ukiangalia kazi yako, ukiangalia mume wako, ukiangalia watoto wako, ukiangalia mchungaji wako, ukiangalia kila kitu unachokiona unajisikia kumwambia Mungu asante. Wewe bado uko salama.
Amen. Amina.
Lakini wewe kila unachokiona unaona ilikuwa ni haki yako. Maana kuna watu wameumbwa warembo, lakini haoni kwa nini yuko hivi.
Amen.
Anaona ilikuwa haki yake. Kuna watu wana baba zao mpaka anaye amekuwa baba, anadhani ilikuwa haki yake. Lakini kuna watu waliondokewa na baba zao mapema, mmojawapo ni mimi. Wewe baba yako yupo, mama yako yupo. Mimi kwenye familia yetu tulizaliwa 11, tumebaki 4. Nyinyi wote mpo. Kuna familia wameolewa wote, lakini kuna wengine bado wanamsihi Mungu. Na wewe unaona sawa, ilikuwa haki yetu. Ukiona unaiona sababu ya kumshukuru Mungu, wewe bado mzima, uko karibu na Mungu.
Amina.
Lakini kile unachokiona huoni sababu, huoni sababu, huoni sababu, huoni sababu. Hivi je, watu hawa mnaweza kujenga hilo dude hilo, hilo dude hilo? Watu wako Dar es Salaam na mishahara ya TRA na wanakaa kwenye vibanda wameshindwa kujenga.
Ndio.
Mimi nikiwatazama hapa sioni nguvu ya kujenga hilo dude. Kama sio Mungu na Israeli aseme sasa.
Amina.
Hivi huioni sababu?
Naiona.
Ukiyatafiri maisha yako unasema hivi, ngoja niandike leo mambo ambayo mimi nimeona neema ya Mungu.
Ndio.
Wewe unafikiri wale wenye macho ya makengeza walichagua?
Hapana, hapana.
Wanaenda mbele ya Mungu, ninaomba mmoja liwe linaangalia huku na lingine liangalia huko huko, yasiwe yanarudi huku. Unafikiri walichagua?
Hapana, hapana. Hapana. Mungu mwenyewe.
Lakini angalia, una macho mazuri, una masikio mazuri, una ngozi haina kovu, una sura nzuri, miguu yako yani wao, mume wako wao, yani wewe una kila kitu wao wao.
Kabisa. Kabisa.
Ungepewa sura kama yangu je? Huioni sababu? Hiyo ni dalili ya ngapi? Moyo wa shukrani. Dalili ya tatu, hali ya unyenyekevu na kupondeka moyo. Zaburi 34:18. Ukishaona wewe sio mnyenyekevu, huna moyo uliopondeka, ujue umeenda masafa, uko mbali sana na Mungu. Unaweza kuwa bado ni mchungaji, unaweza kuwa bado ni kiongozi, unaweza kuwa bado ni katibu mkuu, lakini huyo moyo uliopondeka, ujue umeenda masafa, umebaki na jina, umeenda mbali sana na Mungu. Maana Mungu anapendezwa na moyo uliopondeka. Mtu mwenye moyo uliopondeka atatembea naye.
Amen.
Unashangaa ni kwa nini siku hizi watu hawana shuhuda? Shuhuda za matendo makuu ya Mungu zimekuwa adimu. Shuhuda za watu kutokewa na Mungu zimekuwa adimu. Shuhuda za Mungu kuwatendea matendo yanayopita akili na ufahamu zimekuwa adimu. Maana moja ya kitu kilichomuondoa shetani mbinguni ni kukosa moyo wa kupondeka.
Amina.
Wewe unafikiri ni jambo zema kumsema mama mchungaji? Kanisani kwangu nilikuwa nawaambia mabinti, wewe una kazi yako, mchungaji, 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 mchungaji. Mkimwona mama mchungaji mnamuona wa kawaida. Wala hamjui aliniona mimi miezi 6 kabla sijamuona.
Mimi mke wangu aliniona miezi 6 kabla sijamuona. Na Mungu akamwambia unaolewa na mtumishi. Sema shida yake tu aligombana na Mungu kidogo kwa sababu alikuwa anajua Mkuria. Sasa akasema Mungu jamani, hata kama unanipa mtu Mkuria. Lakini muulizeni Mkuria huyu kama leo hamshukuru Mungu.
Amen.
Nawaambia nendeni, huyo mtu ana neema ya Mungu. Hayuko hapo kwa sababu ni mke wangu tu, yuko hapo kwa sababu Mungu amemuita. Nenda akakuwekee mkono. Wanataka mchungaji, maana mimi nikianza kuhubiri natoa macho nausha mikono. Dada wa watu wao. Yeye ni mtulivu. Na wamama wengi wako hivi.
Kabisa.
Akikutamkia binti yangu neema ya Mungu iko na wewe, umepokea.
Ndio.
Lakini mara navunja, nabomoa, nangoa, nasambaratisha. Ndio zangu. Lakini huyu hana hizo. Atakwambia tu binti yangu njoo kifuani.
Anakubali.
Chozi langu likidondoka kwenye mwili wako umepokea. Anaanza kulia na wewe hapo, mwanangu umepokea. Nenda mwanangu, Mungu ametenda. Muujiza unaotokea hapo ni wa kukata na shoka.
Kabisa.
Sasa nyinyi mnataka watu wenye makeke kama Ng'ombola apike na teke na nini? Hapo vipi? Kwa hiyo mnaona wamekaa hapo mama watu wako hivi.
Ndio.
Lakini hii ni neema ya Mungu iko hapa.
Amen.
Jina la Mungu wetu libarikiwe. Sasa ng'ombe anataka kuniambia baba mchungaji na kuheshimu, lakini muda wako umeisha, naelewa. Na wewe uwe mnyenyekevu. Namba 4, kurejea au kujivunia tabia za asili ni dalili ya kuondoka kwa Mungu. Ukishaona mtu anarejea au anajivunia tabia za asili, ametoka kwenye ufalme. Maana maandiko yanena wazi katika Petro wa pili sura ya 2 20 mpaka 22, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia hii kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Maana ingekuwa heri kama wasingelimjua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli kwamba mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa wapi? Matopeni. Mtu unapojivunia tabia za asili, yaani ni kama mimi hapo usikia naambia hivi, mimi Mkuria, sisi hatupendagi tara, nitakufumua uso. Sasa zifanye kujivunia Ukuria, tabia za kipagani unajivunia. Na kila kabila lina upumbavu wake.
Ndio kabisa.
Sasa sisi Wagogo, wewe sio Mgogo, wewe Mwebrania.
Hey!
Ulishahamishwa. Maandiko yanasema tulihama kutoka ufalme ule tuka ufalme mwingine, tumebaki na jina tu la Ugogo, lakini hapa hayuko Mgogo. Sisi ni Waebrania, sisi ni Waebrania, sisi ni wana wa Mungu, tuna tabia za kimungu. Unajivunia kisasi, unajivunia mahasira, unajivunia mauchungu,
Eti eti. Eti.
unajivunia matabia ya kimwili. Umeokoka, unajivunia mambo ya zamani. Ulikuwa muongo ukaacha uongo, leo umeurudia. Mimi nilipata shida sana na mtu ninayemfahamu, rafiki yangu ambaye nikasema hivi, huyu sio rafiki, ila atabaki kuwa mtu wangu. Sasa unafanyaje? Tunaenda kununua kiwanja mahali, ameongea na mtu alafu amepanga na bei, alafu akanipiga cha juu. Rafiki yako unaweza kumpiga cha juu? Nikwambie ukweli, sema ukweli. Rafiki unaweza kumpiga cha juu? Tuambiane ukweli. Rafiki unaweza kumpiga cha juu? Yaani kama hivi ng'ombe na ni ndugu yangu hivi, alafu ananiambia bwana kuna kiwanja mahali, ameshapatana, kashakula chake. Kwa hiyo mimi nashindana kupatana, kumbe mwenzangu kashakula cha juu. Haya si ndio mambo ya Yuda haya? Mtu wangu wa karibu kaninulia nini? Kisigino. Yesu alisema nini? Anasema ole wake mtu ambaye ananiita rafiki lakini ni mnafiki, afadhali asingezaliwa.
Ni hatari kujiita rafiki wa mtu alafu hujui gharama ya kuishi kama rafiki. Ni kitu kibaya. Ni kitu kibaya. Tunaishi nyakati ngumu sana. Watu ni wapendwa lakini ni mapepo. Ila sio huyo uliokaa naye. Ni ila anafanana. Hebu nisaidie kumuuliza naye, naweza nikakuamini? Uliza. Naweza nikakuamini? Nikakuamini Kikristo kama ndugu, kama rafiki.
Zile nilizopiga leo zichambue.
Naweza nikakuamini? Leo tuna watu wanakopa hawarudishi. Bado tuko salama? Neema ya Mungu iwe pamoja na sisi. Sasa inua mkono wako mmoja juu hivi. Sema, Mungu, umelituma neno lako. Kwa neno hili tumeponywa. Nimepona. Naomba niendelee kuwa rafiki. Na kama nimetembelea mbali, nivute kwa kamba za upendo, nirudi karibu. Pointi ya mwisho. Dalili. Kufa kwa roho ya maombi. Kufa kwa roho ya maombi. Ukiona uwezo wa kukaa mbele za Mungu kwa maombi umepotea, hata kama hujafanya dhambi yoyote. Ni dalili ya kwamba umeshatembelea mbali. Ukiona huna uwezo wa maombi, huna nguvu ya maombi, una uwezo wa kufanya vyote, lakini maombi, maisha, huna nguvu ya maombi, huna nguvu ya ibada. Tukiwa tunaruka, tunacheza, hiyo unapenda. Lakini tulishasema sasa kutana na Mungu, unaenda chini ya mti. Hiyo sio dalili nzuri. Na siko hapa kuisema praise team wala watu wa muziki, lakini naomba tu niseme ukweli. Praise team zetu na waimbaji, mpaka waimbaji binafsi sasa hivi wengi wamepoteza uwepo. Tunajuaje? Hampendi uwepo. Wakati wa kutoka majasho mko mbele, ikifika mtu kutana na Muumba wako tunasikia kabisa. Wewe unaikimbia, maana mapepo ndio yanakimbia uwepo. Watu wasio na Mungu ndio wanakimbia uwepo. Unawezaje kusema umeokoka inapofika mahali pa mtu na Mungu wake unakuta ametumbua macho ndii panya kama amenasa hivi. Unaogopa uwepo. Hii sio dalili nzuri kabisa. Hii ni dalili mbaya. Ni dalili ya kwamba watu hawa wako mbali na Mungu.
Amen.
Na unajua ukiwa mbali na Mungu, nyimbo zote zinageuka kuwa kelele.
Ndio.
Zinakuwa machukizo. Mungu anasema toeni kelele zenu hapa. Turudi. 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 Dalili ya mwisho. Namna tunapolipokea neno inaamua tuko karibu au tuko mbali. Isaya ngapi mama mchungaji? Isaya 66 mstari wa ngapi? Mstari wa pili. Mimi huwa naandaga ujumbe na mke wangu. Isaya 66 mstari wa pili. Anasema huyu mtu ndiye nitakayemtazama. Mtu ambaye anaposikia neno langu anafanya nini? Anapokea neno kwa moyo wa kupondeka na kutetemeka. Lakini unajua ukisha kuwa umeenda mbali na Mungu, wewe utaona tu, yani kwani huwezi kuzungumza neno hili kwa lugha nyingine mpaka utusimange? Kwani mimi nilijua kwamba leo utakuja kanisani? Pole ndugu yangu, mimi sikujui. Mtu mwenyewe leo ndio siku ya pili. Mtu anayefahamu ni Mwambola na mke wake. Na wengine hao ndio wanajitahidi kuwakumbuka kumbuka. Mimi nikupanie wewe sababu ya nini? Ndugu yangu upone.
Amen.
Ndugu, kunywa dawa au tukunyweshe? Tupone jamani.
Amen.
Unaposikia neno manake Mungu anasema.
Amen.
Natamani kuona utukufu wa nyumba ile uwe mkubwa kuliko utukufu wa nyumba hii. Neno la msingi limesema Ibrahimu wazao wake wakamjengea nyumba Mungu kwa kuwa alikuwa rafiki wa Mungu, ili watakapopata taabu, watakapopata magonjwa, watakapokuwa na vita, watakapokuwa na mapito, watakapokuwa na mambo, watakapokimbilia Mungu wa nyumba ile wakisema, Baba, mbingu ziitike. Naomba uondoke hapa, Bwana ameuponya tumbo lako. Naomba uondoke hapa, Baba ameponya macho yako. Naomba uondoke hapa, Baba ameponya ndoa yako. Uondoke hapa, Mungu ameponya subira yako. Uondoke hapa, usichana wako ukaponywe katika jina la Yesu Kristo. Miguu yako ipone katika jina la Yesu Kristo, mgongo wako upone katika jina la Yesu Kristo, mifupa yako ipone, maana wewe ni rafiki wa Mungu. You deserve the touch of God. Simama kwa miguu yako.